Taveta sasa mtazamaji, ambapo mwanahabari wetu Hezron Kimari anatujuza mengi kuhusu mdudu mmoja ambaye amevamia mashamba na vilevile makazi ya wenyeji.
Shukran sana kutoka studio hapa Taita Taveta County. Wakulima ama wananchi wamekuwa wamekumbwa na taharuki kubwa baada ya mashamba yao kuvamiwa na mdudu ambaye hadi kufikia sasa wamejaribu mbinu nyingi kutumia madawa kila aina, lakini wanasema mdudu huyu hajaweza kufa. Na hapa nyuma yangu saizi nataka kuungana na wananchi hawa tueleze kilio chao ni gani na mbinu gani ambazo wametumia mpaka kufikia sasa, na mdudu huyu pengine amewatia hasara kiasi gani.
Na hii shamba tangu nimeanza kuipanda mahindi, nilianza kuona tofauti ya wadudu fulani fulani katika shamba, wakaingia kwa mahindi, wakaingia kwa pojo, na imenigharimu pesa nyingi nikinunua dawa hii nikiweka hawafi. Nikaona hatujawahi pata shida kama hii wakati mwingine, lakini leo imekuwa too much, maana hata miti yenyewe ambayo tumepanda vile mnavyoiona iko katika shamba imeliwa na wadudu kabisa, hata majani imeanguka yote, na wadudu wanazidi kunona. Tukiwaweka dawa kesho tukija wamezaana, tukiweka dawa kesho akija wamezaana. Hata tumepanda sweet melon pia zinaliwa. Sasa tunaona kwetu ni hasara na pesa zile tumetumia. Kila tukiambiwa dawa hii tunaenda tunanunua, tunakuja tunaweka, bado hawasikii. Tunaenda tunaambiwa badilisheni hii, tumebadilisha zaidi ya madawa kama 10, aina 10. Mpaka sasa wananchi tunataka kujizulu kulingana na hii shida ambayo tunaiona. Sasa kitu tungeliomba serikali ituangalie kama tunaweza kupata njia, kwa sababu hawa wadudu tunaona watu wa KWS wanaona, tunaona kwamba wao wanaweza kutusaidia zaidi, maana wana ujuzi zaidi juu ya hawa wadudu. Maana hata vile tunavyolima sasa hii tuna wasiwasi, tukilima zikiendelea kuwa zinataka kuvunwa tayari ndovu zinaingia. Sasa wananchi wa Taita Taveta County as a whole tuna shida na tuna wasiwasi, tunalima sana lakini hatuvuni, wadudu wanakula, ndovu zinakula. Sasa jambo kama hili tunalikabidhi serikali. Tunaomba watu wa KWS pia waje waangalie hawa wadudu ni wadudu wa aina gani na tunaweza kusaidiana na wao namna gani, kwa sababu sisi kama wananchi tumeenda tumefika mwisho sasa.
Tumekuwa na tatizo, imekuwa sehemu nyeti, tukilima mahindi yanaliwa na kifunye, miti inaafektiwa na wadudu, hatuwajui majina. Hata tukipanda watermelon kama hii imeliwa na wadudu, hata marenge yaliyo ndani. So kwetu ni changamoto, tunaomba serikali ingilie kati iweze kutusaidia kutafutia dawa wananchi wa Taita Taveta County na hasa Marungu Ward. Tumekuwa tuna hofu, tukilima unasema sitalima, nikilima italiwa. Mimea ikifikia wakati wa kuvunwa inaliwa na ndovu, ikiwa changa kama hii inaliwa na wadudu. Si kwetu ni hatari. Tumetumia dawa aina nyingi na tumeomba watu wa agriculture wakatuletea aina za madawa, lakini tumeona asijafikia kuua huyo mdudu. Ndio tukaamua tutumie akili zetu, tukakoroga ugoro na Omo. Pia naye haiui, inafanya kuzifanya skele tu, silale. Haijaua, haiko 100%. Tunaomba serikali ingilie kati, watu wa agriculture na watu wa wildlife kwa maana hao ndovu ni wao, vifunyo ni wao.
Tumetatizika sana na hizi vivunyo kuwa zinaingia kwa mahindi, zinajibania hapo. Sasa inabidi tunaweka dawa hazikufi, inabidi sasa tuingize kijiti tuanze kufinyilia ziweze kuninio kukufa, ndio sasa mahindi ipate kuendelea mbele. Hawa wadudu tukiweka dawa hawakufi. Hata leo tumejaribu ugoro, tunaona bado hawajasikia bado. Wanalala kidogo wanaamka, wanalala kidogo wanaamka. Kwa hivyo tunaomba serikali ifanye utafiti ili waweze kututafutia dawa.
Na wadudu hawa wanamaliza mahindi yangu, wadudu wale bado kuwaona pale. Taanza msimu huu, naanza msimu huu wale wadudu, na nimeweka dawa nimeshindwa. Sasa nimejaribu ugoro na Omo na hajakufa, sijui ndo tumeingia gani. Nimejaribu kipapa nacho nikashindwa, mahindi nako nimeweka kipapa nikashindwa, hawakufa wadudu, bado kuwaona wale wadudu wale. Tamanza wakati huu hauna wadudu hawa, silali na watoto wangu tayari sasa na vidonda kwa mwili kwa wadudu hawa, silali na watoto wangu. Amenishinda basi hiyo wadudu, wamempatia dawa lakini bado kufariki wale wadudu wawe wale pale, sijui ndafanya kazi gani pale kwa wadudu wa kufariki.
Ni at least wangefika Wakashuhudia kwamba kile tatizo haswa la mdudu yule ambaye anakula mahindi tangu ya mahindi yawe machanga hayajakuwa yakileta vile yanakuwaga msimu ule wengine. Sasa nilikuwa ninaangazia sana kwa ofisa za agriculture hawa wa KWS, ingawaje kama ingekuwa na mbinu ambaye ingewezekana katika eneo hili kama kwa mashamba, tungeomba labda KWS wangeweza kutupigia dawa labda kwa kutumia msimu labda kama ule wa ndege juu, labda ipige hii dawa. Kama wakija wakifika wakitambua dawa na ni mdudu mwenyewe haswa yule ambaye anayekula namna hii na kuweka hasara kubwa hivi, ingekuwa ni vyema zaidi at least kwa kila shamba, maanake ni kote, wangeweza kupita labda na ile dawa ya juu wakatumwagilia, ingekuwa labda ni muhimu zaidi kawa after kufanya uchunguzi wa mdudu huyu. Mimi naona hapo ingetusaidia zaidi, kwa sababu tumetumia zaidi ya dawa 10 na hata sasa tumeingia hizi za shambani, za miti shamba. Sasa zingine ambaye hizi ni kipapa hii ya kuchuchuna, tumekata, tumeweka siku nzima, tumeingia kwa ugoro, tumechanganya na hizo omo, lakini bado vile vile unamweka ananyaya kidogo dakika 10 kidogo anaamka tu bado vile vile. Na mdudu mwenyewe ni hatari kweli, wakati anakupanda akitembea tu kwa ngozi, unauwasha siku yote kwa mwili, au hata upate amani. Sasa hata watoto hawana amani pale kwa hiyo nyumba. Imekuwa sasa ni shida kwa watoto, ni kulia, ni kukaa bila amani, hata kwa nyumba wanapotoroka sasa wanakaa kwa upande wa nje.
Mdudu huyu mshawahi kumuona ama ni mara ya kwanza kumuona?
Kwa kweli ni mara hii ya kwanza, manake msimu ule mwingine tulilima na tukapanda, hakuwa hivi. Sasa hii imekuwa sasa ni hatari zaidi, manake sasa hata kwa mazao na kuvuna sijui kama atakatikia katikati ama atakuwa ameshaenda pamoja na chakula yote, maana sasa tumelima lakini hatujui kama mazao yatakuwa namna gani.
Asante sana. Kama ulivyosikia kutoka studio ni kwamba hapa Maungu ama Marungu wananchi ama wakulima wanalilia serikali kwamba pengine wanaweza pata usaidizi baada ya kwamba mashamba yao yote yamevamiwa na mdudu ambaye hadi kufikia sasa hawajajua ni mdudu aina gani na chanzo chake ni nini. Wanasema kwamba wametumia madawa aina mbali na pia serikali ama idara ya kilimo imewaletea madawa, lakini hadi kufikia sasa bado hawajapata suluhu. Lililobakia ni kilio kwa serikali na shirika la wanyamapori pengine waweze kuwasaidia zaidi, pengine kwa kuwapigia dawa. Nikiripotia KTN News kutoka kaunti ya Taita Taveta Maungu, mimi ni